Imembeba.
Sijui ni katikati ya hii hapa na shughuli hii. Ndio hii hapa amekalia yake, si ndio? Wamemkalia.
Oh.
Wamekalia haki Raila bana. Bana. Wamemkalia.
Hujambo mtazamaji wetu wa Kenya 360 News, natumai umzima mahali popote ulipo. Kwa kweli unaona Tanzania jinsi hali ilivyochemka na kuzidi kuchemka. Kwa kweli nchi ya Tanzania ni nchi ambayo haijaifanya maandamano makubwa kama yanayoshuhudiwa msimu huu. Maandamano hayo ambayo yameongozwa na Gen Z wanataka mwamko mpya ama wanataka Samia Suluhu aweze kutoka uongozini, na hii inasababisha wao kuchoma taifa lao kila kukuchapo. Kwa kweli ukistajabu ya Musa utaona ya Firauni. Jana Gen Z hawa waliingia kwenye kampuni la gesi ambalo linamilikiwa na mmoja mashuhuri wa viongozi wa demokrasia ya Tanzania na wakaiba gesi zaidi ya milioni 1, gasi ambazo zilipelekea hasara kubwa sana sana sana. Na bado wakaji wa Tanzania wamezidi kusema na kusema kana kwamba watazidi kuangamiza viongozi ambao walimrudisha Samia Suluhu katika kiti hicho, kwa sababu wanasema kula zote ni za kuibiwa na hawakufanya kula ipasavyo. Sasa Gen Z wamezidi kusema hata baada ya kukejeliwa na miongoni mwa celebrities kama kina Diamond Platnumz na Ommy Dimpoz na bado Chief Goodlove pale Tanzania, wamesema watazidi kuendelea na maandamano yao mpaka waone taifa lao limebadilika. Kwa kweli nakwambia Tanzania imekuwa ni kilio sasa, ikielekea wiki nzima tu baada ya maandamano, kila kukuchapo ni maandamano, kila kukuchapo ni maandamano, na hata baada ya polisi kutoa taarifa kana kwamba yeyote atakaenda maandamano atapigwa kichapo cha mbwa koko, bado inaonekana Gen Z wanazidi kutokea na kusema wapo tayari kufa, lakini wafe kwa sababu ya kupigania nchi yao. Kwa sasa Samia Suluhu ana jambo la kufanya, ila amebaki kinywa wazi, ashindwe la kufanya, kwa sababu kwa sasa usukani umechukuliwa na jeshi la Tanzania, kwa sababu saizi kuko na wasiwasi mkubwa pale nchini Tanzania. Tunaona baadhi bado ya Wakenya nao wanataka kuingia pale Tanzania, pale kwenye boda ya Namanga na Tanzania, ambapo wanataka kwenda kuwapatia backup wa Tanzania, kwa sababu wanaonekana bado wanang'ang'ana na maandamano. Na Kenya wanasema kama Tanzania wanataka kusaidiwa katika maandamano wavuke boda wawaambie. Sasa nakwambia mambo yamezidi kuchemka na kuzidi kuchemka pale Tanzania. Sasa Samia Suluhu anashindwa aresign ama namna gani? Lakini kwa sasa kuna zile kula ambazo zimehesabiwa kwa sasa zinasemekana ati Samia Suluhu ndiye mshindi na ati ndiye mshindi wa urais wa 2025, jambo ambalo linazidi kuleta hasira pale kwenye wananchi wa Tanzania, kwa sababu wapinzani wake wote walikuwa wamefungiwa kwenye jela na hakukuwa na mtu yeyote ambaye alikuwa anapingana na yeye. So Samia Suluhu, jambo ambalo lilifanya wananchi wakasirike kwa sababu alifungia wapinzani wake wote kwenye jela, alafu wale wengine wenye walisalia nao wote wakakuwa disqualified, na picha yake peke yake ndio ilikuwa pale kwenye polling station ama pale kwenye kijikaratasi cha election. Sasa ikafanya wananchi wa Tanzania wakuwe na hasira kubwa sana, na kila kukuchapo ndio unaona maandamano, maandamano, maandamano. Kwa sasa Watanzania wamesema watazidi kuharibu mali ya umma, kuharibu mali ya serikali na kuharibu bado mali ya celebrities walioongoza katika uchaguaji wa Samia Suluhu. Sasa Samia Suluhu amepotelea nchi jirani ikisemekana, kwa sababu ameona taifa lake limekosa amani, na bado tunaona wale celebrities ambao walikuwa wakimvutia sana pia hao wamepotelea maisha yao, kama vile Diamond Platnumz anasemekana amepotelea pale Dubai. Kuna huyu mwingine ambaye anaitwa Chief Goodlove ambaye alipatikana video yake ikitrend akitukana vijana wakisema wanafanya miandamano ya upuzi. Bado yeye amepotelea hapa nchini Kenya, na jana alikuwa kwenye redio ya Radio Jambo Akiongea kuhusu maandamano ya Tanzania ambayo ni ya ukishenzi sana. So hivyo ndivyo hali ilivyo bare pale Tanzania, bado mambo yanazidi kuchemka na kuchemka, na wanasema Watanzania mambo yatazidi na kuzidi kuchemka mpaka Samia Suluhu alizain. Watanzania wanasema wamechoka na uongozi wa Samia Suluhu, na ndiposa wanasema ya Samia must go, Samia must go, Samia must go. Sasa tunashangaa Samia, wanataka Samia toke, nani aingie? Kweli Gen Z wa raundi wameamua, na raundi si mchezo, wameamua ni heli wafe, lakini taifa lao lipate amani. Nikiripotia SG Media TV, langu jina ni Ite, the one and only Gathimiti.